This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wagwan wadau.
WaGwaN wadau.
Sasa mimi ndio nishout wagwan.
Wewe ndio fan hapa.
Hey.
Fan bado huko.
Nipo. Kama mi nipo.
Fan huko?
Monty, kitu ilifanya nikabuy kwangu towel extra. Nishaendaga kwa Trevor siku fulani. Sasa unajua ni ile mmeenda kulewa. Hiyo time ilikuwa bado ni mpya mpya hapo manze, kunaitwaga Pahi. Unajua Pahi? Kwa pale Mirema ilichenjiwa siku hizi. Sasa huyu jamaa tumelewa naye hapo Pahi, unajua kwake si mbali na maeneo ya burudani. Ameniambia, yani anoma kuna joende mtaani kwangu niko na extra room, extra bed. Utakuwa na pressure.
Sasa naelewa tu ODG.
Mi sikukuwa najua hii part hajaniambia hana towel extra. Naona mi naona tu venye nimelewa niende nilale niamke asubuhi.
We. Ulikuwa nataka nikuwe na taweli yako extra.
Tulia.
Ya mwanaume.
Ujamaa mi kwangu niko na towel.
Unaweza kuwa na taweli ya mwanaume extra.
Acha nikwambie.
Wewe si kazini yako ameishi kwako bila taweli.
Hey, stray bullet.
Lakini hiyo
Unataka taweli ya mwanaume extra.
Ukijua uko na ma friends na wase ku visit.
Moti alafu ya white. Unaweza mpea ya white. Na kuna mademu atatumia towel.
Ai bro.
Hii ni mimi, hii si wewe, hii ni mimi.
oh.
Sasa nilienda kwa huyu jamaa. Ilifaa tutoke location yake hadi next location, tulikuwa tunaenda kazi. Sasa hiyo asubuhi kuoga bro, nishaoga yes, kwa wenyewe yes. Sasa sina boxer na sina towel ingine.
Ulala kwangu bila boxer.
Okay. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey.
Huja anasema nini wewe?
Sina boxer ya kuchange.
Oh, yes, sema hivyo.
Yes, sina boxer ya kuchange.
Una boxer aje?
Sasa niko kwa huyu jamaa manze, najitingiza kaa umbo hapo.
Sasa lakini we, hiyo day ulienda mboka bila boxer?
As in, nilienda na ni hizo vitu fulani hiyo siku ngoja, nilienda nayo
Tulia, tulia. Hiyo day tulikuwa na wewe kazi, unaongea tu kwa mic na una boxer. As in Monty, what the fuck? Kuja.
nilipiga repeat repeat. Ni ile kitu fulani tukitembea na nyinyi mimi najua manze leo sijafua boxer leo, but siwezi sema.
Ulirudia boxer. Ngoja. We.
So ukisikia kaharufu, control, control, control.
We.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni mimi.
Kwanza
Cheki kati hii ya kutembea na boxer yenyewe si safi. Ama bila boxer gani mbaya?
zote.
Ai.
Kwani boxer?
Cheki.
Uelewi? Mambo ya boxer hii tumalize haraka tuongele vitu unaelewa.
Tumekuingiza kwa discussion hutaki kusikia ama inaku affect.
Boxer mtu anavaa for how long?
Siku
Lakini mimi sijaijua mnaweza
unakuanga tu, si nilikwambia Sonax wakwangi wasafi.
Sasa aje utakuja kunusu umevaa mpya leo basi.
Mimi sijaijua mnaweza nikalisha tu hapa kuongeza ujinga. Mnafaa kurespect time yangu.
But hiyo siku nilikuwa disappointed juu manze, cheki, usifanye msee hivyo.
Monty, unaweza kutafuta towel extra ya mwanaume mkubwa kama huyu?
Lakini Trevor, ukikuja kwangu sina kupianga taweli ya wageni.
Huo usishasema
Mbona wewe kwako una taweli ya wageni?
Unasikia ananipea towel ya wageni.
uko na taulo ya wageni.
Hey.
Huyu ni malaya. Ati towel ya wageni.
Si taweli ya wageni, uko na taweli ya wageni yako alafu ya wageni.
Hana towel ya wageni Monty. This is a porn star. Towel.
Nini?
Uelewi?
Huyo jamaa amekushika.
Jumonti uko na wageni, kazini yake amejitengo tengo tu mpaka akaenda, si ndio? So wewe unakuaje na towel ya wageni?
Jikamua hapo. Si uko tu na taweli ya wageni.
So una expect visitors regularly.
Sasa mgeni aduaje lakini? Cheki, nyinyi mshaienda kwa wenyewe. Tuseme tu kweli, ushaienda kwa wenyewe manze ukakosa hiyo siku hakuna towel. Na nilala kwako sleepover manze.
Ulala kwangu sleepover.
Okay, nilienda sleep, nimekaa kulala kwako.
Unasikia huyu jamaa?
Shit ka hiyo. So niko kwako hapo, nishaamka kuoga. Yenye sabuni kila kitu iko, but unajua sina towel na suari.
Na unaonaje ukitoka tu ule umeamka ndio uge kwako?
But usiniconvince nikuje kwako, nilale kwako.
Nisiconvince kusema nini sasa?
Usiniambie nikuje nilale kwako alafu una towel.
Mbona behave ni kama sana kuja, una behave ni kama sana kuja someday kwa nyumba yako ananoka anaingia anakuambia by the way tunaweza enda ulale kwangu.
Usilete hizo ideas.
Ati usini convince. Unasema nini?
Hii inaongelea tumeenda outside, alafu kwa zile za haina ngori, tunaweza enda kwangu.
Mbona na si ukatae?
Mbona so tunaenda kwangu kwa nini?
Usilete idea kaa hizo kwanza, kaa unaishi kama Okay.
Juu kwako ni mbali. So huwezi fika kwako sahi.
Anataka tu kuja kwako huyu.
Usilete hizo ideas kwanza. Number one, kama unaishi kwa bed sitter, usianze kuniambia eti twende kwako.
But tuseme
Alafu hii time yote tunaenda kwa bed sitter yako.
twende kwangu. Hata mchezo.
Twende kejani. Twende kejani.
Twende mtaa.
Na underestimate my mtaa.
Mtani, mtaa,
Twende kejani Monty. Acha mambo mengi.
Lakini Trevor, check on that, check on that.
Mi siwezi nunulia mwanaume towel.
Imebidi ni open up sahi manze.
Mi hata tu niseme tu kweli. Mi hata relative wangu akinivisit mwenye ni mwanaume, atajipapasa tu kwa bafu kama bata, akimaliza atoke. Towel ni ya madem.
Tajitingiza tu hapo pole pole.
Na nikisema madem si ati sister yangu anaitumia, pana. Ni ya madem. Tumeelewana hadi hapo?
Ndio mwalimu.
Towel ni ya madem. Hata sister yangu akinivisit, papasa tu.
Unajitingiza tu hapo kama kuku.
Chapa tu kama kulukulu.
Ah, hapana. Na kama yeye visit frequently.
Toka.
Si ukuje na taweli yako.
Haezi, mimi si ase.
Frequently beba towel.
Frequently kaa kwenyu. Frequently beba towel yako ni kusema una visit, we Monty, una visit aje mtu frequently?
Aje. Si bwana. Si hivyo tu napitia
Unaona?
Kaa kwako lakini kaa kwako.
pitia na cheki kama uko sawa.
Unaona huyu jamaa? Ati una visit mtu frequently.
Aje una kwako?
Bro, unajua frequently kuna leta ngapi?
Ah, cheki.
Sasa
Cheki philosopher, cheki.
Ndio visit mtu.
nafanya sasa.
Okay, F.
Monty ndo bro. Frequently si kitu ya kutumia tumia tu ovyo ovyo.
Lakini to agree to cheki, to agree unless umeniambia unataka kuja kuishi kwangu, to agree mtu anafaa kaa siku ngapi?
Bana. Unless nataka ukuje kuishi kwangu. Kama nataka.
Wewe huwezi taka kuja kuishi kwangu, si ndio?
Okay.
Ishi kwako.
Hizo zingine ukitaka hiyo sawa.
Cheki, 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 to agree siku ngapi? 2.
Frequently is an adverb that means happening often, repeatedly or at short intervals.
Wamefanyika ikakuwa mingi.
Lakini si ni hivyo.
Huwezi visit mtu frequently, Monty.
Hiyo inamaanisha uko kwangu kama 4 days.
Nini once a month nakoga kwako.
Alafu
Ah, yes, frequently. Una
Hiyo ni frequent, once a month.
hakuna once a month toka kwangu.
cheki utanaona bado utakula. Cheki, cheki. Hata kama hutaki watu kwako, sina hiyo hasira baba.
Monty, huyu jamaa anataka kuja kukaa kwako.
Ah, hapana.
Umesikia vile anajitetea. Monty, once a month.
Kama lakini.
Uko de
Once a month natokea but
Lakini Monty anakanga ako ready ku receive visitors. Huyu jamaa tu ati ako tu na room extra iko na kitanda.
niko
Yaani hata mimi nakuja kwako. Nakuja kuishi kwako bana. Hiyo rent nimesave. Kwenda.
wewe ni mjinga bwana, wewe ni matako.
Huyu jamaa hadi ati amepea fundi kazi, wamemtengenezea kitanda extra tu iko kwa. The fuck?
Hiyo kitanda hadi niko sana na fundi. Juu different visitors wameiangusha hiyo kitanda yenye unasema kitanda yangu.
Si unaona wanatembea frequently.
So,
but kama ni mse una expect visitors, make sure hapo accommodation iko check, alafu pia hizi vitu tunatumia tumia
Food.
Vitu kama yeah.
hizo kama towel, toiletries, you know.
Toiletries sawa utapata.
Food, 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 food.
Food utapata.
Kuna kuanga na hii utamu ya mgeni amekuja hii siku ya kwanza.
Na siku ya kwanza bwana, mimi ni mtu wa wageni.
Cheki Monty. Ati sijui nyama ni day two jamaa kuja na cabbage yake bwana.
Siku ya kwanza na mimi bwana Frank Makabe ji jamani, kutoka nikiwa tena unilete mpaka hapa.
Ati day 1 Rigana ananiua hapo mbuzi tuko on. Day 2 mamboga yani ungenishow.
Wewe ni mwenyeji.
Ungenishow. Usikubali nikuje kwako na uko na idea za mboga mingi
Mi niko na hiyo style fulani ya ushago. Nicheki venye ushago ukiendaga siku ya kwanza venye mmeenda ushago. Mnapikiwa fiti nini nini nini, siku ya pili fiti fiti, lakini tuna not feel.
kidogo.
Ya tatu but kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu unaweza guza guza hivi leo, usikae hivyo.
Kuna kitu hapa ni ugali na maharagwe. Kuna kitu hapa ni rice.
Ukipigaga kama one week hivi.
Ugali na maragwe. Hiyo kitu siwezi kula.
Ugali na maharagwe na cabbage.
Sasa nakumbuka
Sasa kuna watu wanaenda extra mile wana mix cabbage na maharagwe. Cheki.
Siwezi kula hiyo kitu.
Na waru.
ugali na maragwe.
Siwezi.
But nikiweza jipata tu pabaya tu.
Hakuna.
Na ndio ugali na maragwe hapa.
Watu wanakaanga huko.
Ni mimi ama ugali na maragwe?
Ay, mtu anatembea na bakuli anaweza kula ugali na maharagwe.
Ni wewe ama ugali na maragwe na maanisha nini?
As in me ugali na maragwe ikishindwa,
Bro, ugali na beans. Ugali na beans.
Na niko mbaya tu na ndio ugali na maragwe.
Siwezi kula.
Unajua ugali na beans kuna different styles za kupika. Check, najua karibu ni wadanganye, ilibaki kidogo, ilibaki.
Hiyo kitu inaitwa aje?
Ito?
Kayamba. Sijui jina yake. Imenitoka tu sahi.
Regan ni kitu inaitwaje? Regan anajua.
Nikushwa si wote hapa hatujui kitu inaitwaje.
Aoni lakini.
But anajua. Hata wewe ushainiambia jina yake unajua.
Nimesahau. Tunakwambia aoni anavaa miwani kwanza. Cheki. Huyu ni mzee.
Na ni mzee nini?
Ako 40.
Lakini una lose aje sight at 19 as in
Ah, usikuage hivyo.
ati tena huyu jamaa anavanga tu glasses sijui as in mbona uoni?
Usikuage hivyo. Ikae kitu unaweza taka.
As in mbona uoni?
Mimi nakutetea unaonyewe.
As in lakini Trevor mbona uoni? Ni mbaya.
Hey!
Harmonica. Lakini tunaweza kuwa tu hapa si wote alafu hatujui.
Hey, inaitwa harmonica Monty.
Tu agree tu kwanza.
Weka ujui, acha kutuingiza kwa ujinga wako.
Check check hata huko unajua.
But sina inaweza happen tu. Tunaona saa kama kwa hii situation.
Najua kuplay the harmonica.
Cheki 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 cheki.
Hey.
Ni nini violence?
Cheki huyu jamaa anataka kuniwestia time.
Na wewe unataka kunifanya nini?
Niko na time kidogo naweza kuwestia.
Yako ni kuniwestia, si ndio?
Hiyo ni yako. Wewe. Sawa.
Hiyo ni yangu.
Yako ni? Yako ni?
Bwana. Yako ni gani lakini?
Kwani ukumbuki yako?
Yako sijasikia.
Ukumbuki yako?
Mimi yangu nakumbuka.
Abu.
Na yako?
Yako ilikuwa gani?
Naniingiza kwa utoto wenu bana. Nipe yangu.
But umeact tunaelewa leo, umeact tuko sawa nayo. Mi
Naipata. Hiyo ati sasa ametupatia key.
okay,
So time ya kuimba tunafaa kwenda na hiyo key.
Sawa. Sasa tunataka tuimbe ile ya alfajiri ya kupendeza ni siku yenye.
Ndio yangu. Jema siku yenye baraka, jua limekwisha cho. Oh, okay.
Si huyu jamaa kwani shule yenu muziki mlikuwa mnafanyaje? Si kwanza
Shule yetu iko na music. Check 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 check. Mimi nilido hizo vitu primary
we
Msianze.
school.
cheki. Nikuulize unasema nini?
Mzanze.
Msianze ile mtuba. Cheki. Kunaweza kuwa tuna shule ina music.
So ilikuwa but iendi mahali. Ni hiyo kitu yenye
Sasa tena sasa hii ilikuwa.
okay.
Sa okay, achana jamii shule yetu ikuwa nayo.
Juu jamaa sana ananidanganya.
So
We shule inakosa music aje?
okay.
Inakosa tu
Azi nini haiko?
music.
Talent.
Mimi nishakwambia nijibu aje?
Sasa mbona unakata jibu yangu? Unataka jibu gani basi? Juu nikwambia.
Hakuna tu, hakuna. Bwana.
Kama learning institution haina vitu kaa hizo za curriculum activities, hiyo si shule.
Yetu kwanza hata hiyo ngoma Isikuti ilikuwa imetoboka, nikajua nisiingie music ya Kibori.
But music si lazima kuwa na hiyo drum. Kuna vitu mingi ziko under hiyo kitu.
Sasa si hiyo ndio ilikuwa tu hiyo.
Simfanye poems.
Cheki nakwambia Kibori imeniwestia life yangu 4 years.
So hadi poem hakuna tu msem big tu mwenye anaweza andika tu poem mrecite.
Kwanza hakuna huo msee wa kutuambia to do your shit.
Hadi wewe ulikuwa unajiona mjanja ati unajiona mjanja na alikuwa anauza bangi shule, kumbe hakuna kitu ulikuwa unajua.
Mimi nilikuwa naandikia wasee hizi.
Unauza bangi shule.
Sasa niko azi huyu jamaa anataka tu nikae.
But unakaa kuko na bangi shule.
Hola, hola.
Hii time yote ulikuwa ati anajiona janai.
Ni kucheki ile wewe done.
Janai na hujui vitu vikaa hizi.
Sasa jana ndafanya peke yangu.
Si sasa si wewe ndio. Na kwani Martin Luther alianzaje? Unajua
Alianzaje?
Kumbe shit ni about age. Una feel tu kuna kitu fulani wafaa utuchapie.
wale hamjui Patrice Lumumba. Kwani alianzaje?
Bwana
See, it needs that one person.
To start it.
From there sasa ni one time. Inahitaji huyo mtu mmoja tu.
Wandam, Wandam.
Na ni hivyo.
Kila wakati.
Sasa huyu jamaa wa Nairobi kumbe hakuna mtu anajua. Hajaona hata piano na ati anaishi Nairobi.
Nimeona.
Korogocho huko hakuna.
Lakini hiyo time ulikuwa umeona.
Korogocho si ni zile makanisa za kudumbu wanaandikanga madrum kwa moto.
Iko, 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 iko.
Bana. Twende Korogocho lini? Paulo kunaenda Daniel Komboni, si ni hizo makudumbu ziko huko?
Tuesday.
Hapana, ukipita sasa kuna base kuna base na kupeleka kudundu sasa.
Ukipita makudundu.
Kuna base ya Legio Maria. Hiyo base lakini niwaambie tu kweli, hiyo base ni ya kipuzi. Wanauzia wasi eti mawe fulani, eti hiyo mawe unachoma kwa nyumba inatoa mapepo.
Lakini sasa mbona niko na mapepo kwa nyumba?
Okay, sawa, basi niko na mapepo kwa nyumba mimi. Mimi niko nazo.
Okay, Monty ako na mapepo kwa nyumba, eh.
Sasa hii mawe inafaa kufanya nini?
Eti unachoma hiyo shit, wako tu na different stones hapo.
Unachoma. Sasa hizo pepo zinakuwa stoned ukishachoma mawe. Alafu okay, maliza.
Yako ni deadly. Yako lakini mbaya, ni mbaya hiyo.
Wewe unajua, wewe uko sawa.
Unishika.
Umesema upuzi.
So hii mawe ukishachoma
Bwana, unajua nilisikia dem kwa ananiambia ati church yao pastor ako na ka shop fulani.
Pepo inaenda mbio.
Kama venye wasana kwambia, hey, niko na shop tao. Unajua hao wase fulani, niko na shop tao. Ana stall nini nini anauzaga makladi.
Stall number 305.
Sasa hii shop ya huyu pastor sasa ni inauza vitu za church hivi, unaniget?
Vitu za church ni gani Mondi? Si ni Bible tu.
Seme for example Marvin for example, ama seme hii taweli yako.
Ay, cheki.
Kidogo,
Cheki.
Kama ni taweli yako, hapa kando imeandikwa Divine Forever.
hakuna tulia.
Huku cheki ile.
Acha ujinga. Sasa hiyo ni kitu ya church aje?
Cheki kuna kwanza cheki.
Siko unaniget? Huyu jamaa ni get.
Mimi nakuget. John Shai checking kama Katho, wase wa Katho wako na una buy Rosari, unaweza buy Maria.
Huyu jamaa ni party.
Unabai Maria. Unabai Maria.
Ako hapo, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu.
Unaenda na yeye. Unabai sanamu unaenda nayo.
Uko nayo Bible.
Unaona vile unaweza enda ubuy,
As in kuna vendor wa church, vitu zake ni holy.
venye unaweza enda ubuy t-shirt ya Ronaldo, ya Ronaldo, ya Messi.
Ulibuy aje hiyo t-shirt?
Ni jersey, jersey.
Cheki, lakini tu agree tu cheki.
Uende ubuy jersey ya Ronaldo
Cheki.
Na wewe ni nini?
for example.
Si uache mwenzako amalize story yake.
Hii lazima niseme, hii lazima niseme tu ya cheki.
Basi twende basi aongee. Juko unataka kutweka
Tutaenda,
Tulia.
fuck him.
tutaondoka.
Umeguza Adwale.
Cheki Mont, cheki kwa life yako nipe, kwa life yako nipatie 10 seconds.
Tutaenda. Tutamtusi mama.
Cheki, by the way, kitu ya kuambia wewe si Messi, Ronaldo pia anafaa asikie, yeye si Messi.
Hii inakuwa kila mtu.
Anadhaningi si yeye pia anaambiwa.
Pass the ball, you are not Messi. Hiyo wanaambianga kila mtu yote ashaiguza ball.
Check, ni kila mtu, ni kila mtu tu, yani jua you are not Messi.
Kama ushai kick to your ball, jua wewe pia
Hiyo lazima ningetoa.
Venye pia Ronaldo ana
kila mtu.
Ni ya kila mtu. Sijui mbona yeye ana feeling yo.
pia Ronaldo ni kila mtu jamani.
You are not Messi ina work for everyone in the planet.
Okay.
Hata before uanze kucheza ball, hata sai Troy venye unamwambia yeye ni mno, anajua
Ama on the planet. Troy pia aketu akijua he is not
Pia si
tu
Messi.
Messi.
yeye si Messi bwana.
A pass ball.
Hata babangu ajue penye yako.
Pass ball. Unaona hata watoto Dana atapata next year.
Yeye si Messi.
Waketu akijua. Unaniguza nini?
Nimesikia information yenyewe.
Awalai nayo.
Siko hiyo dimension.
Lakini ulikuwa unaniambia kitu.
Niko nakwambia kitu. Niko nakwambia venye huu pastor, hii story siwezi sahau. Huu pastor akona anauza match.
So acha kunishika, acha kunishika shika.
Nataka kuingie vizuri.
So unashika mtu ndio ingie
What the fuck?
Ingie, of course ukitaka ingie vizuri tu.
vizuri. Cheki vitu kama hizo ukisema unamalizia mwisho. Story ingie vizuri. Usiseme tu ingie vizuri.
Sawa, sawa basi.
Msee anaweza pita hapa dhani oh zinaingianga vizuri.
Usiwahi nishika tena.
Huyu pastor anauza match. Akona kama match ma t-shirts zimeandikwa jina ya church yake. Church big hapa da
So hii church yetu, hii church yao wako na merchandise.
wako na match ya church. As in kila kitu ya church iko. Wanauza hadi kifagio.
Fagio ni merchandise ya church aje Monty?
Nishona bei zingine ya reflector.
Wanauza tu bwana.
Reflector ina make sense. Juu utaandika nyuma hiyo Deliverance Church nini Mwihoko. Kifagio una label wapi machi yako?
Nauza tu as long as umebuy from me, as long as mimi nilikupea.
Hii inafagia vizuri.
Ina work miracles.
Hii kifagio ni deadly.
Unaenda kwa nyumba unafagia yote mapepo.
Na mbona mko na mapepo kwa nyumba mnaenda? Uko na kitu kingine?
Umaskini ni mbaya mpaka ukiwa mvivu una feel ni shetani.
Mbona uko na mapepo kwa nyumba unataka kupewa mawe uende uchome? Ni nini?
Niko na mapepo inanishikilia.
Wewe umesota tu, hakuna mapepo uko nazo.
Kama hiyo lejo wanauza hadi kuna candles unabuy.
Tafuta kazi.
As in hizi ni specific, unaona hizi zetu hizi ni zetu tu.
Hizi ni za church.
As in huyu jamaa kona
So pasi
huyu jamaa unajua unasahau huyu jamaa kona shop tao ya kuuza tu vitu za church yake.
so service ana market.
Na customers wake wengi ni watu wa church yake. Si ati sasa ati as in si kitu mtu random anaweza ona a recognize isipokuwa watu wa church yake.
But ina make sense. You imagine wewe uendangi Deliverance, umebuy jacket ya Deliverance unataka kufanyia.
Lakini
Deliverance mnakuwa wabaya by the way.
cheki, lakini tu ya ukweli tu tuseme, as in wewe ni msembigi ati umevaa reflector, una feel reflector ina kuprotect.
Ni reflector done.
Okay, sijui hiyo yenye umebuy, but yangu hiyo reflector yangu.
Reflector. Ni reflect.
Hiyo reflector yangu sasa. Sana feel hiyo reflector itani protect yani nimekaa hapa na nyinyi niko zile za itani protect. Kuna jamaa fulani nilisikia anapiga anatoa sasa ushuhuda kwa kanisani. Ndawapoteza.
Huyu jamaa ongei.
Nasikia poa.
Jeje zima hii mic.
So ushuhuda.
Alitoa nini?
So ni ile Bwana Yesu asifiwe.
Wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last week nilinunua reflector ya mchungaji. Mchungaji alisema hii reflector ukivaa unasema Yesu Yesu mara ngapi?
3.
Tatu.
So nilikuwa ndani ya gari.
Mimi nakuanga
Na amevaa reflector ndani ya gari. Na nataka tu kujua. Okay, endelea basi. Sijui pe reflector inaingilia.
Okay. Wacha tusikie.
Labda iko kwa bag. Ako kwa gari, you never know. So alikuwa ndani ya gari.
Nilikuwa ndani ya gari ya boss wangu. Nilikuwa natoka barabara ya Jogoo Road naenda kutembea huko sijui wapi Gikomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati niko ndani ya gari, gari lingine likanipita. Aina ya Toyota.
Yeye alisema gari alikuwa ndani inakaje? Ni gani? Make ya gari alikuwa ndani.
Hakusema.
But anajua yenye iliwapita.
Aina ya Toyota.
Monty.
Sasa si nikajaribu kukwepa huo mtego, shetani alikuwa ameniwekea mtego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Oh, yeye ana drive gari ya bosi.
Bwana, wewe kumbe hujaenda hizi church na kuona venye hizi amen uzi respect.
So ni dere.
Ni mechanic.
Bwana.
So ni hiyo red, hiyo nini nitawadanganya saa hii tena.
Yeah, wewe pia bwana.
Na
Hiyo road test, anaenda road test hapo.
we. Bila acha kunishika. Nimekukataza kunishika by the way.
Are you ready?
Yeah, mimi ndakushika shika bro.
Nimekukataza kunishika.
Mimi ndakushika my love.
Monty.
Bwana.
Ni vile tu hii episode Troy ataona, but ningekupiga hedi.
Ufanye sasa hii hedi trend amenisaidia saa hizi.
Ako hapa.
Hakuna kitu mbaya kama umepigwa alafu iko on video.
Bwana iko on video. Hebu imagine nikiweza pigwa mbele ya Troy, naambia nini sasa Troy tukifika home?
Hakuna, unasimama tu unaambia tu tuende ulale, umefanya homework.
Sema namwambiaga bwana mtu asiye kuambia kitu. Siko umesikia makofi ama kitu.
Unajua kwanza nakuja kwako.
Mtu asiye kuambia shit. Alafu napata na Dan mali Kavali, Dan zake zimeshikashika na ametoka Kavali. Dan anacross naambia sasa hii ndio ile station nilikuwa naambia sasa Troy, sasa unaona situation kama hiyo.
Usahau story yako.
Niko nayo.
Learning in progress.
Wewe niko na wewe.
Acha nikuonyeshe for example, msee zinaambia ki?
Tumia mic na kupiga.
Msee zinaambia nini?
Kitu.
Kitu. Nafikia Dan. Sha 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 sha. Dan ana cross cross hapa.
Anakuchukua sweep.
Unanikumbusha tu.
Ananipiga chini, Dan ananipiga chini, ananyoka anaenda. Troy anabaki hapo, daddy.
Marada, kwani ile kitabu yetu.
Rada ile jenda vile naamka.
Hey. Kuna vitu umeniambianga lakini kwani hazifanyi side yako?
Naambia jenda vile but sawa, so bado sija sawa.
Nadhani Monty, hiyo no my biggest fear ya kuwa mzazi.
Sijui naweza.
Mi na acha nikuwe honest, hiyo iko top 3.
Okay.
Siwezi taka ati mimi ni parent alafu nachukuliwa watu wangu wanacheki nilichukuliwa.
Mimi
Ni serious.
Hiyo kitu inaweza fanya nikose kuwa mzazi.
yeye kunishinda mbio.
Nipigwe tu kama single boy, lakini nisipigwe na kuna son nimeweka pale na mtoa nje namwambia son.
Uko Sasa hii ni kitu ya history ama ni kitu ya kutokuwa mzazi?
Set.
Siku gani una protect nini? As in shida yako ni bora si uzazi ndio unahepa, si ndio? Shida yako uwepe vita.
Vita iko.
Lakini uzazi ndio.
Na hepa hii aspect yenyewe mimi ni mzazi alafu nimepigwa.
Check.
Lakini sijui hata mimi naweza ambia bana usieni ona seme okay, ukiweza nipiga tukaweza jamiana afu tupigane ushinde hiyo vita.
Alafu check.
Watu waseme hey, nini nini nini, kuna mdomo hivi around ati Dan alipiga Trevor. Trevor kama akuulize, hey, ushaipiga babangu?
Kata.
Usi hiyo sawa, nilishinda kunishinda nakubali sawa.
Si tulisha agree.
Vita niliingia ukanichukua. Hii mambo ya rigged a. But kama Troy atakuuliza usimwambie ulinichukua.
Juu hadi tukiwa high school kuna jamaa fulani alichukuliwa. Alafu unajua ilikuwa ile time yenyewe walikuwa wamesema ati sijui hakuna kupiga students shule. Nakumbuka hiyo time. Sasa huyu jamaa buda yake kumbe anakuanga lawyer. Unajua pia nilisoma shule ingine yenye mimi tu ndo singeanza mambo za you don't know my dad nini, mimi siwezi piga kaa hizo.
You know your dad.
Mimi najua my dad.
Nakufeel
Singepiga hizo za sijui oh you don't know my dad, you don't you.
Mi hata mi cheki cheki cheki. Hadi mi najua my dad design, sijaiambia msee hivyo. Me, I know my dad.
Siwezi ambia mtu hivyo. But wase nilisoma nao most of them walikuwa wase za I'll tell my
dad.
Hiyo kitu ndo useme, I hope your dad can do something. Tusikie tuko kwa ngori and your dad can't do anything.
Bwana, dad wakilisha. Dad wakilisha.
Sasa unaona hii time Troy amesema you don't know my dad bana. Monty amekuja nani alitukana mtoto wangu hapa?
Ndakuruada your dad. Nataka kuruada your dad.
Nani? Unafika na shika Monty na dread napiga kwa ukuta. Troy ako there nimeleta nani? Fuck fuck. Sasa huyu jamaa alipigwa na mwalimu. Alafu ni kama haikumbamba. Unajua ni ama cool kid.
Ukipigwa na mwalimu inafaa kubambe, si ndio?
Ka uko wrong, chukua tu kiboko ende.
Ako chukua kiboko enda.
Unajua Dan, kitu uelewi ni kuna wale wasekaa mimi wenyewe, eri nipigwe hiyo shule than kwenda home. Than kuambiwa ati ita mzazi ama niende home.
Hii ina make sense.
Juu home wataniua.
Area ya shule. Sasa hii mwalimu akiamua ni kunipiga asinitume home. Naichukua manze na
Viboko zangu safi.
Inafanya, hiyo inafanya.
narudi daro.
Alafu sasa kuna wewa, do you know my dad?
Sasa huyu jamaa si aliambia dad. Oh, waliniguza na walikataza kuguza wanafunzi but dad, dad, dad.
Sasa Monty ameoga, amepiga suti, anakuja yala.
A fine Monday morning ameingia pale na Range Rover. Ameseti.
Ay, lakini okay, sawa.
Ni babake naye ni dad, ni lawyer.
Dad, ay.
Amefika na mbwenye amemshika smart. Alifika pale principal akamwangalia akamuuliza umekuja kudo nini?
Lakini do you know my dad? I hope mko na Range Rover.
Kweli.
Useme do you know my dad pia, alafu pia ni wa match.
Mimi kuna mtu ashanisaidia na Range Rover. Okay.
Monty mtu atakuamini.
Unaweza dhani
Okay, alikupea udrive.
Tulia.
Okay.
si utulie, story si ni yangu. Niko nakupea.
Hold.
Ashanisaidia na Range Rover huyu jamaa. As in
Ushai drive Range Rover?
Nadhani pimefika tuache amalize. Juu ni kama Monty kuna kitu atuambii.
Bwana. So huyu jamaa nilikuwa kwa noma fulani mahali.
Akakupea Range Rover. Monty,
Huyu jamaa niko kwa noma fulani na huyu jamaa ni boss wangu na
Ulikuwa kwa show ya Mr Beast ukapewa Range Rover ama?
Monty, anza.
udere wa hii gari.
Monty, unaweza nipigie story vizuri.
Okay, sawa.
Anza vizuri, anza vizuri.
Acha nianze.
Anza vizuri. Sasa niko na pressure.
Huyu jamaa alinisaidia Range Rover.
Yaani ushaikuwa na Range Rover hujainibeba.
Bado alinisaidia na Range Rover.
Bado kuna alikusaidia Range Rover aje? Monty, mimi sielewi huyu jamaa.
Sasa mimi niko na wewe.
Hauko na mimi. So Monty ushai drive Range Rover?
Huyu jamaa alikuwa boss wangu.
So sasa
Acha kuita boss jamaa. Ona huyu.
But at least boss wangu, okay, boss wangu alisema Range Rover, niseme hivyo.
Ati jamaa.
hey.
Mimi nikiweza kwa boss wako nikusikie unaniita jamaa.
Jamaa ni mseka mimi.
Jamaa ni Dan.
Naweza kutumia 50 so ati uko njaa na kubeba ugali omena.
Ati hivi jamaa
Huyu ni jamaa.
Lakini uliniambia ati mlikuwa base fulani ukachanga tu kitu ulikuwa naye. Ukaweka tu ya from the heart.
28 bob ama ilikuwa ngapi?
A 70, 77.
Au kufika 70.
Ilifika 70 baba.
Au kufika hiyo kwanza ni 70.
Wale lakini hiyo shit ilikuwa kama 4500, si ndio?
Lakini ona. Bana.
Huyu jamaa akaniambia, "Hey, fanya kitu naweza."
70 ni kuweza.
Lakini na kumotivate as in okay.
But ona. Usisahau story yangu. Huyu jamaa
Range Rover ilikutoa kwa shida.
huyu jamaa sasa na Range Rover. Sasa tumeshikwa, tuko ndani ya gari.
Kushika ukinibia.
Hadi hao wase wa kutoa wanasema, hey, wasitoke nje, wakae tu ndani. Si amejiona kiburi. Sasa gari yetu inakuwa towed sasa.
Hii gari yenu ni gani?
Probox.
Hiyo kuna info nilikuwa najua. Kuna info nilikuwa na hata kunishika Monty.
Okay, sasa naanza kukuelewa venye Range Rover ilikufanyia nini?
Huyu msa unset. Wewe una unset, si ndio?
Nimeona mbona.
Ulisema Range Rover ilikufanyia nini?
So sikia tu story bwana.
Range
Nimeona mbona unasema Range Rover ilikusaidia. Huku umesema nyinyi mlikuwa wapi?
Nini matako yako?
Probox Succeed. Ilikuwa kala?
inakuanga 140 kgs.
Okay, mlikuwa ilikuwa safi.
Grey safi.
Haikuwa safi, niko sure. Monty kwa
Hakuna Probox safi.
Grey, kitu safi ni hiyo color grey, but gari yenyewe si.
Monty hakunanga Probox safi Monty, kwa honest.
Unazo na umeinua hivi nyuma.
Oh, zile za vijiko.
Hizo za achana, hizo ni za Meru.
Ah, hizo za Meru za Jaba, achana hizo.
Hizo ni za Jaba.
Probox tu Probox.
Yako ya Nairobi ilikuwa chafu.
Probox ni shughuli. Probox ni pick up by the way, to agree kutoka leo.
So ulikuwa kwa pickup.
Probox.
Mama.
Anadanganya. Alisaidiwa lakini.
We, Prabax,
Sasa
Probox B.
Prabas B. Prabax, acha kunishika. Nimekataza kunishika shika usikii.
bwana ndakushika kwa hapa.
G-Wagon Probox B.
Ningeshika huyu jamaa bwana.
We, next time mimi sikai kanda huyu jamaa. We, ujeje huyu jamaa anashika shika.
Bwana Dan, kuja hapa wewe nikushike jamaa ndio sasa
Is too touchy.
Love language yako ni
Touch.
Na love language unafanya na nani?
yako?
Wewe bwana, kwani kwa friendship hakuna love language?
Hakuna kwa hiyo kitu kwa urafiki ya wanaume.
Iko bwana, ndio hii inakuonyesha unakataa. Na hii ndio reason bwana.
Unajua patu jamaa aget amekuuliza love language alafu akanipoint mimi. Sasa anafikiria pia atakuwa next after mimi. Wewe una vitu kaa hizo. Usifikirie ati tafika time fulani ati pia tukuulize na wewe love language yako.
Huyu jamaa ataniua. So unasema huyu jamaa na love language.
Hii hata tudiscuss tu mimi na wewe. Hapa kama unajua ni nini?
Ama uko naye?
Check
Love language yako
Unaweza describe?
check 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 check.
ni nini Dan?
Kaa una maswali niulize.
Najua anaenda kunidanganya but acha tusikie.
Uko love language kwanza.
Uko okay.
Unajua ni nini?
Mi bonga Kiluya.
Hizo ni vitu za wajinga za TikTok. Wewe ni msembigi, wewe ni msembigi.
Sasa yenyewe saa ni kweli, yani nimekuamini.
Hizo ni joke za TikTok za watoto.
Ah, iza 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 iza.
Kwa msembigi. Ama una mavida za Waluya za Kakamega za kijinga. Hizo achana hizo vitu.
Bwana.
Wewe ni msembigi.
Hizo mtoto anapewa t-shirts.
Nilidansia t-shirt na umbrella, usiwahi fanya hiyo kitu tena unasikia.
Na umbrella. Umbrella hapo amenishika. Okay, t-shirt.
So
Na tuko na umbrella.
check check.
Unaniita wewe, unaniita. Eh?
Nikuja nayo ama
But tulidance, ilikuwa roadshow.
Cheki. Unajua jamaa kwa life yake, sahii tushaipiga story ya umbrella. So huyu jamaa unataka kusema kwa life yako umbrella ushai own yako, ulipewa?
Actually mimi ndio nilichukua t-shirt.
alipewa malian.
Thank you bro.
Bwana.
Salimia. Sasa unaweza nishika.
But alidance.
Bwana, everything is currency bwana. Kama naweza dance dance hivi mniweke kitu. Bwana, sio cha ndio maana siwezi judge hawa.
Kazini yangu ndiyo alipewa umbrella, mimi nilichukua t-shirt.
Unaona hawa si ati ana seme ana ati ana denki anapea mzungu vida. Wewe unaweza denki upee mzungu vida.
Zi.
Mimi naweza. Nimedenki nikampea vida. Amenipea do, bro. Wewe usiniambie mambo mingi.
Ba hata mi
But hiyo ni better than ile ingine ya kuingizwa nyuma.
Okay, kuna
Unajua kudenki hakuna mtu anakudhoboda.
Dobodha lakini umenirarua.
Hii ingine ya kudhoboda.
Haifanyi rectum imepasuka bwana. Tumemdhobodha.
Hiyo usikuja ati kunipiga piga mdomo na Range Rover na udhobodo.
Wamekudhobodha.
Hiyo ndakushow.
Wewe acha mchezo, wanakudhobodha kwa nini?
Toka hapa na mkundu yako wazi utajikunia hapa and uvae diaper. Hiyo nimekataa. Kuna
Lakini una
Sasa
kitu jamaa alikuwa ananiambia. Unajua shida yenu unafikiria ati ndasahau.
nilikuwa nakwambia. Si nilikuwa nakwambia tuko
hapa kuna mtu anasahau leo.
Wewe umesahau.
Jogoo Road. Cheke, tuko Jogoo Road lakini mimi najua tuko Jogoo Road.
Huyu jamaa bado ako kwa Probox.
Achana huyu jamaa.
Venye ile kutoka kwa noma.
Alisema alikuwa kwa Probox.
Achana huyu jamaa.
So mimi nikupea Jogoo Road, huyu jamaa kupatia Brabax.
Basi nyinyi mshajua ni noma. Mimi mshajua yangu ni noma.
Aje.
Ulisema huyu jamaa alikusaidia Range Rover. Alikupea ukaendesha.
Alikusaidia na Range Rover.
Hapana, alinisaidia na Range Rover.
Monty.
So tuko kwa gari tunakuwa towed. Huyu jamaa huyu dere amepiga simu hapo. Hawashiki simu ya dere. Si hapo nyuma hiyo time si ndio tuko privilege kidogo kushinda dere. Dere ni dere tu. So tukapigia our boss hapo hivyo. Our boss akasema nakuja, kaeni tu hapo, msitoke ndani ya gari. Kwanza ndio nijua aliniingia mental. Hii ndani ya gari unaweza dhani ati nilikoma tata tutoke.
So ni hiyo Probox.
A a. Nimeambiwa tutoke ndani ya gari. Boy wangu anakam.
Hii ni Probox mko ndani.
Probox.
So msitoke ndani ya Probox. Na try tu kuelewa.
Cheki.
Tuko ndani ya Probox hivi niinuliwa hivi. Tunaanza kusikia huko hivyo nyuma cha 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 cha. Hiyo time kwa kumenyesha.
We, hii gari inakuwa towed mkiwa ndani?
Eh.
Cheki.
Mko wazito hivyo?
Cheki, cheki, cheki. Kitu jamaa kuambia siku tulikuwa na yeye.
We tulia.
Tuko na huyu msee.
We si uko kwa gari yako Jogoo Road. Shikilia hapo, maintain.
Acha ni drive hii basi.
Tulia. We yako pia ni ya bosi.
Acha ni keep left.
Oh fuck.
Yako ni ya bosi pia?
Si anaendesha gari ya bosi na amebuy reflector.
Tuko pamoja, ni mimi na wewe. Ukitupa na tupa.
So, uko nyuma mnasikia cha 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 cha.
Huyu ni bosi anakuja kwa kumenyesha alafu sasa kuka tulia sasa. Anakanyaga maji. Na Range Rover.
Mguu.
Hivi tunaangalia hivi nyuma tunacheki bosi wetu amekuja akapiga pale na Range Rover.
Na Range Rover sasa.
Akafunga mlango akawacha wazi.
Sasa Monty tumia mic ndakupiga.
Nikajua hapa leo hapa tumetoka.
Sasa akafunga mlango akaacha wazi hiyo saa
Azin bwana, huyu jamani nilipea show. Unajua ukiona power kidogo wenyewe onyesha watu.
cha Cloris.
Wacha watu waone bwana kitu power inaweza fanya nini.
Acha wakufeel.
Power ama pesa?
The power of power.
Power pia ni pesa tu.
Ni pesa.
Jamaa alishuka pale. Tuko hapa hivi hii Naivas ya West. Hiyo time kulikuwa na hizi vitu za COVID hivi. Sasa tumesimamishwa juu ya COVID nini?
The mall.
Curfew.
Curfew. Sasa hakuna watu wengi nje. Basi tuko Naivas. Sasa wangu amekuja.
Kwa Probox hapo. Alafu sasa
Wewe unaribu hii kukuja yangu kila time.
Nitafika kweli. Hizi roadblock ni mingi.
Sawa basi.
Huyu jamaa kidogo kidogo hivi ati polisi wanamrecognize tu. Wanajua yeye ni nani kwanza. As in, ni polisi tu random tu.
Ndio hiyo kitu.
Hakujiintroduce.
Hakujiintroduce huyu jamaa.
Cheki, hapo ndo nilijua.
Alifika tu hivi wanajua yeye ni nani. Nishanga kwani?
Cheki, hapo ndo unaona hiyo kitu fulani, do you know my dad? Nilijua hiyo time nikiwa na msee.
Bwana, no mtu akwambia do you know my dad? Ogo, unajua watu bwana. Unadhani ni mchezo lakini do you, bwana unajua babangu
Do you know my dad bwana?
Do you know my father is?
sawa? Ni sawa inakaa upuzi but bwana babangu atakufanya mbaya.
Number plate inakuja ni ya red bwana.
Lakini pia inafaa
Juu jamaa hadi venye ako hapo ako kwa jina ya babake hadi.
Hey!
Yeye kwanza yeye wanamogopa hivi sasa kwani babako ni nani?
Aliambia polisi namba ya baba yake ya tia polisi. Hiyo siku nilijua kumbe babangu si polisi.
Hiyo identification sijui whatever nini.
Akamwambia namba ya baba yangu ya kazi ni 9.
Alisema tu namba watu wakaogopa kwani bwana.
Watu nani?
Matiang'i.
Tuko na general hapa.
Tena wanaume wameingia wasiwasi tena wamerudi nyuma huko na uniform zao.
Hatukuwa na ubaya.
So mkashukishwa kwa Probox.
Tulishukishwa kwa Probox.
Tukapanda Range Rover.
Hey. Hiyo part ulikuwa unangoja tutulie zile. Ilikuwa inaenda. Ulikuwa unangoja tutulie ndio useme hiyo part, ndio.
But huyo jamaa niliona power hiyo gari.
Si huyo jamaa alilia
Enyewe hiki tunasemaga usiblame wanawake ni sawa, usiwablame. Akiona Range aende.
you don't know my father is huyo mwenye alileta lawyer. Ili bounce lakini.
Huyo wako shule huyo.
Prince aliangalia babake huyo lawyer akamwambia bana, take your son and go. Which dormitory? Unajua hadi uenangi dom box inakujanga, box inakujanga Awiti John bwana, usiguza Awiti J.
Huyo prince wenyu lakini sijamuona but ukiniambia namuona.
Unajua box hukufuata penye huko, uendi kuichukua. Unasema jina tu ya dom, unalala dom gani?
Dom captain naitwa
G.
Dom captain anaitwa ati G. Huyu jamaa alilala dom inaitwa G.
Cheki, shule yetu nayo ilikuwa na dom moja. Basi tu fulani, alafu na cube. Hivyo. Si kama ya jamaa eti enda sijui wapi huko, sijui Menengai, enda sijui dom inaitwa.
Okay.
Mlikuwa na dom moja?
Nimekwambia basi tu na cube moja.
Dom mbili.
Jamaa anadanganya.
Dom moja.
Ujue hesabu.
Kwani mlikuwa wanne?
Usidharau tena shule hivyo. Ona.
Sijui hivyo, sijui hivyo, sijui hivyo, sijui hivyo, sijui hivyo.
Usikuage hivyo.
Trevor, sijui hivyo, sijui
Oh jamani.
Unajua watu wamesoma shule za maana kaa nyinyi mnadharau bwana.
hivyo. Nilikwambia shule yetu wasi walikuwa wanalipa school fees na mboga.
Kwani
Msee analeta tu mahindi.
unalipa isikia, unalipa inamaanisha kwanza
Na mboga lakini
Gunia mbili za mboga.
hii shule ni ya Prince.
somehow ama ni ya church fulani hivi na try try mambo.
Hii ni shule ya mtu tu ako hapo.
AIC Kiborgok High School.
Unalipa shule na mboga ni orphanage ama shule?
Abel
Shule.
Abel. Tuko Jogoo Road.
So tuko Jogoo Road. Sasa si mek wangu ako hapo.
Simu yangu imeenda wapi? Achanga kwa muizi. Hizi tabia za Korogocho hujawacha.
Sema hivyo unanikumbuka siku niliibiwa simu. Napitanga hivi naumwa.
Inakuanga hivyo, iwepo ulikuwa unaibia watu. Hata we timba, vile uliibanga timba, pia uliibiwa TV.
Hiyo ni fulani. Mimi nilikuwa
Si uliibiwa TV, unakumbuka?
Cheki, cheki, cheki,
Ukiiba utaibiwa.
What the fuck?
cheki, lakini niulize.
Bana, hiyo kitu jamaa anasema ni mchezo.
By the way, mimi sijaijua anaweza kuwa na marafiki wezi. What the fuck?
Cheki, cheki, cheki.
But
Hata labda ile Samsung yangu ndio uliniibianga. Ni
hapana, hiyo Samsung yako
Ilikuwa imefura battery nyuma.
vile hukuwa hiyo day. Unaona anajua.
Yaani simu ya kupotea ni wengine ba.
Wewe ndio uliiba.
Cheki niulize, mshai meet na wase fulani wa ati karma, karma will find you, sijui nini.
bwana.
Hizo ni ujinga. Vitabu mingi.
Hiyo kitu
Ati oh, whatever you do, oh, uta receive the same energy you give.
ni ujinga.
Oh.
Toka hapa. Wewe umelemewa.
Acha kunisumbua bana.
Pole.
Okay, tuko wapi? Jogoo Road.
Up, sawa.
Okay.
Tuko Joro.
Oh.
Hey! Oseke Jorobiri one time to.
Jorogo.
Njoro, njoro, njoro.
Lakini kama ni Jogoo Road alafu uanze na Joro, hiyo inaweza kuwa sasa unataka kusema
Mimi usinitegemee. Hakuna. Hapo sikuwa nasema kitu.
Sasa tuko Jogoo Road. Meko wangu ako hapo Jogoo Road. Na gari ya bosi. So si gari inatupita aina ya Toyota. Sha. Sasa wakati na hepa hivi shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Wakati na hepa hivi mtego nikagonga post ya stima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hai. Wakati gari karibu ilipuke, nilikuwa na reflector ya pasta ndani ya gari. Nikavalia, nikasema Yesu mara ngapi?
Mara.
We, ngoja. Chill. Usi ni ule jamaa uliambia kanisa iko na shop. Sasa alibuy reflector ya kanisa.
Alibuy reflector.
Imeandikwa hapo Trevor Ministries. Hii reflector hajavaa, iko tu kwa gari.
Pastor alisema hii ukiwa nayo.
So alikuwa almost ku crash.
Ali crash, aligonga. Sasa gari ilikuwa inalipuka, unajua milango nini?
Gari inalipuka already jamani.
Vitu inatangaje?
Gari ilikuwa inalipuka.
Amechachisha lakini
Hiyo mtu anajuaje gari ilikuwa inaenda kulipuka?
At engine inatoa moshi nini, so mlango unajaribu kufungua ifunguki nini.
Akaamua badala ya kung'ang'ana kufungua mlango
Airbag zote zishatoka.
so badala ya kung'ang'ana
Hey.
Na kufa bana.
But nimenotice hapa kuna shida, Trevor.
sikia Monty, unaniharakisha.
Wewe unanifanya mbaya.
Unaenda.
Sikia Monty, mlango ukata kufunguka, uking'ang'ana kufungua, but ukachoose acha niache na mlango ni very reflector.
Yes.
Pastor alisema ukiwa na hii
Ndio ukienda kulipa waseme ati ngoja kuna reflector huyu, ngoja kidogo, acha
Sasa after alivaa reflector ati anafaa aseme
Yesu, Yesu, Yesu.
mara ngapi?
Yesu ya pili bwana. Ya tatu na emphasize.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu. Sijui kama umesikia hiyo Yesu. Kuna bwana, huyu si huyu Yesu wako.
Alafu sasa hii mlango ikafunguka sasa.
Acheni niwaambie watu wa Mungu. Sijui watu walitoka wapi. Wakakuja wakang'ang'ana
Si ni Jogoo Road,
Na hii
wakafungua.
kuna Jogoo Road kuna kuanga na watu.
ni proof, hii ni proof. Uko unaendaga kanisa muende kanisa. Wewe ni wewe, wewe ni muongo.
Ni mwendo wazimu. Oh.
Wewe ni muongo. Unachiki huyu jamaa anafeel ati juu anasema kitu church si uongo. But hii kitu ni juu nishapigiwa story na mtu ako na gari ananiambia vile alipata accident.
Sasa unajua hiyo shuhuda
Huyu jamaa aliniambia ati unaona kwa ile junction ya kujenga kutoka West unaingia sasa pale Pangani. Kuna pavement hii side. Huyu jamaa ananiambia ati alikuwa anaendesha hivi gari. Ati msee akatokea kando yake ati akastuka, sisi akatry ku slide to the left, slide to the right. Ati gari yake ikapiga pavement.
kabingirika.
Sio jamaa ananipima. Ati gari yake ati kapiga hivi 1 2 ikarudi kwa barabara.
Ikaroll 3.
Huyu jamaa namcheki hivi, huyu jamaa akapea lift bila huyu jamaa. Kwa hati yangu najiambia fuck, huyu jamaa ni muongo. Fuck, hiyo sio umetoa wapi?
But jamaa alikuwa anatutishianga, juu alikuwa
Bana,
We, lakini
anatusupport akipata time.
kupewa lift.
mbona watu ni waongo lakini?
But wase ni waongo, wase ni waongo lakini mbona unadanganya lakini? Cheki.
As in, nsa ulipata accident, useme tu vile ilikuwa.
Okay.
As in, una feel story yako lazima ikuwe deadly hivyo.
Monty, sikuchapi, ona baba.
Alafu hizi za testimony ya kanisa watu uchachisha ndio sasa tuone wewe uko close to God sana zile.
Na tu pastor.
Sasa si hiyo mali hiyo story inaishia ni part yenyewe after alitolewa nje ndo gari ililipuka. Huyo ni Yesu, si Yesu?
Yesu.
Ni matako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata leo nimekuja na 10,000 nataka kutolea Bwana.
Kumbe ungelipuka.
But ni hizo nishe
Huyu jamaa ni muongo mpaka analia ati after kuva reflect ati sijui watu walitoka wapi. Bro, uko Jogoo Road bro. Kuna watu.
Wakati nilisema Yesu, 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 Yesu.
hizo vitu, lakini unaona hizo vitu kuna kwa Ghana nilicheki kwa kuna kama kwa church for example, naendaga church fulani. So tuseme hiyo church kuna deacon fulani, ati huyu deacon specific, huyu ndo anaingiana na youth. Siko na get penye kitu naenda.
Najua hiyo kitu.
Sasa huyu deacon anakuja anakuambia, "Hey, Trevor."
Pastor T.
Kwanza the week before alikuuliza ati na by the way, hakuna kitu Mungu amefanya ndani ya maisha yako. Trevor sana anaropokwa hapo ati kuna time fulani Kwa tafanya manze nashangaa, man nitafanyaje nilipe rent? Alafu manze napata tu do nalipa tu rent. Namwambia naam. Diko anamshika naam, naam, uko nayo, uko nayo.
Bwana, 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 Bwana.
Uko nayo, uko nayo.
Bwana Yesu ametenda.
Unafaa uambie wengine yale Yesu ametenda ndani ya maisha yako.
Ngu.
Check.
Ona kwanza ni possible kwanza.
Ticha, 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 ticha.
Nakuita. Anamweka kando. Inapita Sunday moja afu hiyo Sunday nyingine sasa anatiz sasa, anatiz hii siku sana anamtiz sasa, hey Trevor. Unakumbuka yale Mungu alifanya ndani ya maisha yako? Sema naam.
Naam.
Simama na kanisa tunataka kujenga.
Lazima uende uambie wenzako nini kilichofanyika. Naam.
Naam.
Unaweza enda uambie kiovyo ovyo tu, uambie ati Bwana Yesu anisaidia. Hapana. Hiyo ni kiovyo ovyo tu. Unataka watu wajue kile Yesu alifanya ndani ya maisha yako.
Naam.
Itabidi ukifika pale mbele Bwana Trevor, mbele ya madhabahu,
Madhabahu.
Hey.
ubwage wazi wazi, weka mambo, toa ushuhuda wako na nguvu yako yote, waambie kimasomaso.
Toa ushuhuda wa Bwana. Kimasomaso.
Naam.
Na mambo yangu anaenda pale mbele anatakuchachisha. Bwana, nilikuwa sijui nakufa nika amka hivi bwana. Hii ni sukari pekee yake ulipata hivi.
Jinga hiyo. Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi.
Hii ni story ya sukari kweli?
Lakini check.
Ulisikia ule pasi alisema ati sijui gas iliisha akaweka mkono ika
Okay. 2 months, ilikaa 2 months after aliweka mkono kwa gas.
ulisikia huyo pasi?
Hapana.
2 months.
Ati mtoto wake alimuita, mzae manze ni kama gas imeisha. Pasi akaenda akashika hiyo cylinder. Rabashaka mashashi akili.
Siweke akili kwa hiyo kitu, haina akili.
Hiyo gas walitumia 2 months bila kuisha.
Na ule mwingine mwenye alikuja kanisa ati
Huyo jamaa alienda tu akabuy gas. Lakini sasa unataka kutuingia.
Sasa una buy gas, unaiombea, unasema ile kwa empty.
check na huyu mjinga mwenye anasema eti akikuja church simu yake ilikuwa 1%. Lakini kwa roho yake ndani, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
Amen.
alikuwa anataka sana kurekodi hiyo sermon Atumie wase wengine wa watch kitu pastor anasema. Na simu yake iko
Naam.
Amen. Oh. Naam.
1%.
Naam.
1%.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ulikuwa unasikia amen. Ulikuwa unasikia ungejibu.
Sawa, nimekam lakini nimechelewa but
Masaa ya kuchinja mbuzi sauti iko juu.
bwana, mapasta wanachukua na pasta
Sasa ngoja.
Ah, Ah, twende
wangu.
Sijamaliza ushuhuda.
bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, sawa, sawa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simu yangu ilikuwa 1% nikikuja kanisani, na nilikuwa nataka sana kurekod
Sermon.
ya mchungaji nitumie watu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati niliinua simu yangu, Bwana Yesu asifiwe,
Juu. Amen.
Amen.
nilirecord sermon ya pastor 2 hours 30 minutes na percentage ya ngapi?
1%.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Bwana ametenda hajatenda?
Wanalianga makofi ya Bwana bwana.
Imagine na 1%.
Bwana inakuwa na pattern hiyo ya Bwana si kama hiyo yako.
Hiyo ni kanisa gani?
Usiniambie nirudie.
Monty ni muongo.
But inakuwa na pattern.
Lakini nyi bado mnaenda hiyo kanisa, lakini
Hiyo ndio shida.
We, but mbona pasi ana preach 2 hours 30 minutes?
But
anataka kuprove point, mimi ni pasi one.
Inamaanisha kuna 1 hour 30 minutes zenye ametuwekea tu upuzi.
Unajua wale mapasi bado kwa wasanii. So katikati ya sermon ni zile nganga vibes.
Patia sermon?
So katikati ya sermon ni nganga vibes. So niko na ngoma yangu fulani tu nilirecording.
bwana
So
Lakini hiyo kitu ya kwa pasi, unajua vile watu wanaogopanga hizo stories za mapasi, kwanza wa mama na wanaheshimu mapasi.
bwana. Bwana,
Hiyo kitu hata mimi naweza itumia vibaya hivyo tu kaa ng'anga. Naweza wapikianga tu mafi tu na, lakini najua mtafanya kitu, mimi ndo pasi.
Kesho mtanisifu.
lakini
Niko na 30 minutes ya kuchongoa tu watu pia. Hapo umekaa hapo mbele na suti nyeusi na una
kuna siku fulani
Lakini enyewe we ni ng'ang'a kwa life ingine nakuona.
sadaka.
Kuna venye
nakuona.
Unacheki?
inakufit uko ndani.
Unaweza idu.
Juu mapasi utake advantage.
Huyu ni ng'ang'a huyo.
Juu anajua hautateta, huwezi juu utakamse mbaya ku complain, hey, pasi la ali preach for 2 hours. So unakaa niko na wana watu ya kuwatukana tu.
Lakini Ng'ang'a amenionyesha.
Kuwatukana. Hizi rasta mnaweka nonsense. Rasta chafu unafikiri inaenda mbinguni.
Hiyo umetaka kuniambia lakini tu ipatie rasta chafu, si ndio?
As in examples uko tu church.
Hii si umetaka kuniambia
Cheki anataka hata mimi niko na wewe.
Huyu jamaa unataka kuniambia rasta zangu ni chafu, si ndio?
Asa ni kitu ulikuwa unataka kumshaje. Cheki wako ni your retouch by the way.
Ni confirm kama ni chafu ama ni safi.
Huyu jamaa amekutarget.
Okay, nipige ingine basi. Niache na rasta.
But kabla upige ingine rasta zangu ni safi.
But mi Ng'ang'a amenye
Ona masaa huyu anaingia kanisani na macho kubwa. Azi
niache macho nje nini? Cheki, lakini Ng'ang'a amenionyesha hakuna kitu iwezekani.
amekuonjesha nini?
Amenionyesha
Kitu amekuonjesha utuambie.
Tatuambia tu saa hii.
mpendo wa Bwana. But cheki, hakuna kitu iwezekani. As in, kama jamaa anaweza jaza church na kuja waambie hizo vitu zake tu na msikie. Wewe shida yako ni gani?
Alafu najua Dan, najua kwenda unafukuza.
Kwenda kwa. Wewe shida yako ni gani?
Mbona mimi na kwetu?
Kwanza nakuuliza tu hivyo alafu
Si mjinga amelia ati token. Shida yako ni token, toka kwenda huko.
kwenda kwa.
Wewe
Watu kuna ujinga wewe.
But hiyo kitu ni kama unaona ng'ang'a kuna watu wengi una get.
Dread toka hapa.
Sasa tuseme mimi ni pasi nataka kuwa ng'ang'a but sina watu wengi hivyo kwa church. So unaniambia tuseme wewe shida yako ni gani? Unasema ati token. Inakuwa deep. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Na kushika wewe, kuja. Unajua kwa alikuwa anakuja kwa crowd sana toka, twende mbele ya madhabahu kwanza.
nataka kuchukua 30 minutes na wewe tu wa token.
Jo, jo, jo.
Nataka kuwestia
Jo, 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 unieleze shida
Check.
wanaitwaje?
yako.
Nani?
Wase. Wase wana
Touch.
Waumini.
waumini. Hey.
Oh.
Hey. Wewe ulikuwa Monty wako anaitwaje?
Unaweza sema tu usiogope, uko mbele ya Bwana.
Nasikia kuna
Ulifanya hivi nikajua ni touch.
Nakuwa mjinga. Lakini niulize swali. Check hii ni ukweli ama cheki ama pasi yenye
Na isikuwe swali ya upuzi.
sasa utuulize tu vizuri kwa mic.
okay. Ama pasi ubonga sheng wana feeling it kama vijana tunawageta ama
Na huyu alianza kama deacon.
ni aje?
Unaona deacon nilikwambia huyu deacon anajua youth. Kuna madecon, yes. Kuna deacon fulani yes, nini huyu anakuwa but kuna huyu deacon wa youth.
So unajua JC, wakati ambapo JC anaingia kwa hii ngori yote, cheki ubiri utoke hapo na waste time.
Acha mambo.
Bateri huyo wa Sheng kuliko hizo maswali sanifu. Hizo maswali sanifu.
Bwana nipe bwana.
Judas
Uni hiyo ya Sheng hiyo wanajifanyaga, nipe Kiswahili sanifu.
Kiswahili sanifu sasa ndio hawajui.
Ni pia Kiswahili sanifu.
Kiswahili yangu bwana.
Hii yenye unataka kujifanya unajua Sheng, alafu unasema word fulani Sheng ya 2020.
Ati anajua Sheng ni mzee.
Hizo ni gani? Sasa una feel aje? Okay, pasi.
I'm feel vibe.
Sipa, ni aje?
Hey. Piga piga hadi umalize alafu sitaendelea.
Nishamaliza.
Sipa.
Hey, mchiki sipa.
Unakumbuka yako?
Yeah, we. Yangu. Kwa ya master amekunia.
Hiyo sikumbuki.
Kwa master ni matako manze amekunia.
Enyewe lakini vitu zimeundwa na binadamu zinaweza kuaibisha.
Nafeel baba.
Ni ujinga.
But manze nicheke kitu fulani nikaona.
Ukaona?
Nicheke kitu fulani wewe alikuwa amepost akijam venye watu wanamjua. Alafu anaenda wanasema.
Sema tu vizuri. Shiti alisema huyo jamaa anajua kupika omena.
Alafu as in niko na get wewe as in
but hiyo ni sifa deadly.
But najua
Yeye alifeel some type of way. Alifeel afai as in unaona kama wewe venye unajua kucheza ball, unaweza do podcast, unajua hesabu, vitu kama hizo.
Mimi na get wewe Unajua tu
But ati sifa na kujua nayo ni unaweza pika cabbage na style tano.
Ati naweza pika cabbage ionje kama nyama.
Mnaniongelesha si ndio? Sawa.
Ati sikia.
Acha niende basi.
Kama usishie. Ati amjui boy. Nakwambia kama kuna msanii anaweza pika cabbage ionje kama nyama ni Regan.
Regan, Regan, Regan yani
Mbona unanijua tu hivyo? Mbona unanijua tu hivyo?
Huyu jamaa anapikanga cabbage ionje kama nyama.
Tukule nyama, tukule nyama huyu jamaa.
Hatunaga do tukiwa na wewe. Hatunaga do.
Yeah.
Juu tunaweza kula nyama leo but hatuwezi afford nyama.
So tunapika cabbage kama nyama.
Nyama.
Ionje.
Kuonja kwani huyu anapikaje?
Unaona cabbage hivi? Na karanga cabbage kama nyama.
Hey, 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 ulijifunza wapi?
Nikitoka hiyo jikoni, mnajua nilichukua kilo.
Hivyo ndo nilijuanga Monty yenyewe anatoka from a poor background.
Sasa mimi nimetokea wapi? From a poor background.
Unaona hizo ndo sifa ati hii ndio hiyo kitu wayo alikuwa amejaa.
Bwana. Bwana. Kumbe ni wewe.
Ati manze mimi manze yenyewe nilijuanga bwangu ananga do kwao.
Aje, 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 aje.
O jamaa ashaikuja na viatu mbili hazifanani.
Hiyo inaitwa check, unaona hiyo confidence.
Unajua,
Usipo make it nakupiga.
As in number one, viatu zako si pair kwanza. Hii ni ya mwenzake huko sijui wapi, hii ni
Alafu umetoka nayo mtaani.
Ni zile sifa za kijinga. Ati huyu jamaa anaweza toa sufuria moto kwa moto hivyo tu bila hata
But mimi nishaenda kuna best yangu fulani ati mama yake ushika sufuria moto.
bila nguo.
Sasa sikuwa namuelewa anasema nini. Mama yake ushika
Kifuria. Kisufuria.
Uko nayo, uko nayo.
Babake
Ushika kisufuria, kifuria.
Mama yake ushika sufuria moto. Ati hizi vidole mbili mbili. Easy.
So mama, hadi Check, check, check.
So huyu msichana ananiambia So sikuwa namwamini.
Hii ni story ya monk. Azina anaweza juu sasa
Acha bwana. Kila time unaharibu story zangu wewe lakini ndio.
Wewe nikuulize, sasa hii ni sifa ya mama yake.
Akasifu mama yake kwanza nikasema mama yako ni mbaya.
Oh, unajua mama yangu wewe. Una mama yangu
Zi, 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 zi.
Anasema sufuria ikiwa moto kabisa.
Una mama yangu sufuria moto.
Zi, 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 zi. Sijui Lilian.
Una mama yangu sufuria ikiwa moto. Anatoa tu.
Ya, unafaa udu hivi.
Huyu jamaa nilienda-
Mamangu sufuria ikiwa moto.
Mwende tutaangusha hiyo mic.
Regan, nishaikwambia kitu kuhusu mamangu.
Sorry, nanivuta. So huyu jamaa nikaenda kwao.
Sufuria ikiwa moto.
Nikaenda kwao, mama yake akatoa sufuria moto hivyo.
Azi mama yake aliidu. O jamaa alimshow.
Aliidu sasa.
O jamaa alimshow adu.
Hii siku ya show alikuwa shambia mama yake.
So nikauliza msee, mbona mama yako anashika sufuria moto hivyo?
Ashashoma.
Akasema ati mama yake akiwa mdogo alikuwa wasi wa kukula kucha na kula kucha. Unajua wasi fulani akiwa anxious ama whatever.
Huko wajinga. Hakuna msee kula kucha mshapu.
Hakuna wasi wanakula kucha
WhatsApp sikia huyu jamaa wa Ramula.
What's up, what's up?
Sawa, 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 lakini akanishow mama yake nikamuona akitoa. Sasa kwani mama yako rada? Sasa ati mama yake Alikuwa anakula kucha akiwa mdogo, alikuwa anazikula akiwa anxious, anakula kucha. So zilienda back sana ati mpaka sa hakuna kucha kukula, unagia tumekula zote. Wewe unakula.
Na hiyo in some level of njaa na anxiety msee, hadi kule kucha zote.
So, as in, hauna kucha, but sasa una feel anxious tena, una have kukula kucha, so akaendelea kukula tena zikiwa zimeshaisha. So ati venye alienda kufanya hivyo, hizi huku mbele ya vidole zake aliacha kufeel
Cells zilidedi.
Zilikuwa numb.
numb ama something, ama sijui nervous system ifiki huko, azina haezi feel kitu uchungu. As in ukiweza hizo vitu akiweza jikata hapo asikii kitu.
Si mngejaribu mngemkata muone.
Siko mbaya hivyo ka wewe.
Si mjuangi research.
Wewe unakaga serial killer, lakini nishakwambia
Mzee.
Ah, chill bro.
Una give hizo una, juu jibu zako zina sounding ni uko na hizo tendency.
unakaga serial killer.
Cheki, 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 cheki.
Unashangaa ati ulimkata mkono kwani hakuna shingo?
Juu jibu zako ni fuck, okay.
As in bro, situbaki tu normal.
As in opinion yako iko way further, as in sikupati.
Lakini ona mi na siwezi kuacha kwa hiyo kitu. Naweza kuambia mapema, ukiniua kwanza but at least nilido. Naweza kuambia.
Director amesema atakupiga ukikaa hivyo tena. But
Sasa
Sasa si story na bamba.
sasa twende tu, achana huyu jamaa. Wewe umesema mamako
Sasa tena story kibamba tena huyu jamaa ananivuta. Hata basi nikuangalia usikie vizuri basi.
hiyo bwana.
lakini unaona kwa part kama hiyo unacheki kama cheki, we niambie hii moment, cheki. Unaona kama venye huyo jamaa ti mamake amekupea hiyo sifa fulani. Unaona tuseme tuko hiyo part fulani yenye mamake yako, we uko, alafu jamaa yako. So anapea mamake sifa yenye venye mamake ni mngori kudu hiyo kitu. Ushaikuwa moment yenye mzee anasifia hiyo kitu unaweza do.
Alafu huwezi do.
Unaweza idu, but sasa ni time ya kupewa sifa. As in twasifu Trevor.
Wako ka feeling.
Trevor ukwaga mfani manze. Trevor uniua.
Hapo ka feeling ka kusifu mtu.
As in msee akikupea akikusifu, as in hiyo moment hujuangi udu nini.
But unakuwa unajiongelea, si ndio?
Hiyo feeling ni ile sehemu na ya kucheza pool alafu uingize.
Azizi. Ni ile ya kuzunguka table hivi round juu umeingiza ball moja pool.
Ugonge. Pige, unapiganga kalap kwa hiyo table na hiyo stick Unajisikia?
Cheki, nilikuwa tu nataka kuuliza ushaikuwa hiyo moment fulani yenyewe msee anakusifu. So uko zile za so hii moment nafaa kusema
Nafaa kudu nini? As in ile kitu fulani Monty ni kama tuseme tunakuintroduce kwa podium u make some speech, unaget, alafu wewe ni mse fulani successful, sawa, huyu MCC anasema ma accolades zako.
Na ananisifu sasa time na chizi tu.
Dangote.
Sasa kuna vile kuna hiyo feeling fulani kwa sasa nafaa kufanya nini?
So nisimame ni
Nijiclap, unajua wakitaja watu wana clap, watu wana, sasa mimi nafaa kudu nini?
one and only superstar, sijui nini, number 1
Best MC in the town nini nini?
All the way from, tuseme nimetoka wapi?
billionaire.
Leo ujui pe nimetoka sasa.
Kuna ka feeling fulani nafaa kudu nini?
Lakini
Kuna hiyo feeling kama unless hujaisifiwa juu una shit, but kwa kitu yoyote tu, as in kunaweza za kusifu tu, yani uko zile fuck.
Unless mtu hajai kusifu. Juu mimi nikiwa mtoi nilikuwanga dancer deadly.
So uko dancer deadly, uko mtoto mjinga.
Na mamangu anajuanga kuweka show.
kashoa zini.
Alili Panado.
Si ana tease.
Okay.
Si anajua niko na dancer. Ana tease hapo mandugu zake, manko zangu pia wenye ni wajinga kama yeye pia wana tease. Alia baba, bwana nani? Hebu kwanza muweke ile chwang chwang.
Lakini ndio uitwe Alili.
But hiyo kitu unafaa ufanyiwe, lakini
Check, check.
Naitaki na hapa.
sijui kwa hiyo kitu.
Ndio uitwe Alili Panadol. Si unaweza eka show. Sasa ati nickname ya
Alili pa but bwana. Hiyo ilikuwa kama nickname wa mama wa huko Nyanza, hiyo area hiyo.
Ocha. Okay.
Kali sumu.
Panadol, ukisikia
Sasa ati nickname ya mama huyu jamaa ati ni Alili Panadol. Hii time yote anaitwa Lilian.
Panadol, stima.
Alili Panadol.
Stima.
Mimi kani Alili Panadol. Cheki, lazima niweke show. Cheki baba. Simama uonyeshe wageni ile dance yetu.
Alafu ndio mimi ni mjinga napiga kupiga. So Awilo Longomba alikuwa anifikisha.
Awilo.
Napiga
Hiyo kitu unafaa upitie. Juu usipopitia
Si mimi nangoja Troy, ajui.
hautajua manipulation ni nini. Time utakuwa manipulated, hautakuwa unajua.
Sure.
Jua kama mimi niko naambiagwa mimi ni jet. Na get
Naijet.
matako yako.
Huyu jamaa hakuwa yaambiwa kitu sana haribu za watu.
Uliambiwa nini wewe by the way? Hauna sawa sawa.
Hakuna.
So mimi niko naambiwa mimi ni jet.
Walinyimwa hadi unga.
By the way, usiende kwa my past.
Hiyo kitu huyu jamaa. Nimekwambia nini?
Hiyo kitu maliza tu yako juu saa atatupiga.
Hiyo kitu inaniuma design yenyewe time tulienda ucha yetu na ujamaa nilitaka aone huyo anti yangu alinyima.
Acha zimalize yangu nisikie yako.
Si tulienda na wewe, ni venye hakuwa.
Sasa ulimuona?
Hakuwa, but nilimpeleka hadi kwa huyo anti yangu. Si kwani ulikuwa?
Sikuwa.
Pia anti yake hakuwa. You are the same.
Paukwa.
So ulikuwa jet.
Mimi nilikuwa jet. Budangu kuna time fulani alifanya shopping but kuna kitu alisahau. But
Kiberiti inakuanga ndogo ndogo.
Sigara, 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 si ndio?
anakumbuka time ya kuitumia. Time ya kuitumia.
Ilikuwa sigara.
Ilikuwa mayai mara mingi. Si mara kwa sababu mayai.
Niko
Mara mingi nilituma kama jet nilikuwa naendea mayai. Kuna siku hadi nilivunja.
alikuwa anataka hivyo. Juu anajua yeye akivunja yeye ndio msembigi.
Na umse mwenye ananipea mayai ananifungia kwa gazeti.
Huyu jamaa anakuanga mtoto lakini.
Sasa jet naishi pale Mwariki.
Hiyo ni Nakuru.
Nakuru. Kuna plot fulani ya Mama Boni hapo Mwariki hapo. Ukitoka hivi nje ya gate, barabara inapita hivi, ukiangalia hivi unaona kwa huyo shopkeeper alikuwa anaitwa Lilian. Si mama yako.
Hii story hata imebo.
Sasa juu ni mama yako sasa nasikia vibaya.
So imebo kwa nini cheki? Okay, daktari, dakika moja acha nimuongeleshe kando.
Hebu maliza tuende. Hata kunishika. Nimekataza tu jamaa kunishikashika saa hii.
Sina bo kwa nini?
Wewe unanishikashika nini?
Tunakuwa mnono kwa kila mahali.
Mi si huyo msee wa tachi tachi hizo zako unasemanga.
Yako ni kusema.
Nini? But msa anakushow love.
Nini love language yangu? Mi sina hizo vitu.
Okay.
Maybe niking'ang'ana sana quality time. To spend time pamoja but usinishikeshike.
Quality time. Basi sasa yangu ni kushikashika.
Mi yangu ni yangu ni act of service.
Nataka kushikashikwa.
Hii ni ya kuomba omba.
Hapana, ni venye cheki zi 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 zi.
Wanatakanga wapikiwe wamenye.
Ni as in mi check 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 check.
Twende Monte.
Hata njibonge check cha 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 cha.
Nataka ngono, hata kunishika. Si nimesema tu saa hii.
Cha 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 check check check.
Ah, siachi bro. Sasa hii ndo love language yangu.
Check check.
Si mimi nakupea quality time.
I'm from a check check ngoja.
Hey, jamaa.
Mimi nakupea yangu. Sasa nakupea yangu yako utaki bwana nipe love language.
Wewe ni toxic bro.
Na hapa ndo tuko sana. Wewe yako nilikupea. Dan, tuseme love language yako ni pesa.
Sasa tutumie mic.
For example, love language yako ni pesa.
Yangu ni act of service, nimekushow tu saa hii.
Acts of service. Andaka atumie marikiti kuleta avocado.
Nikakupea acts of service. Sasa yangu time yangu touch ati wewe upendagi kuguzwa.
Si huyu jamaa ati siwezi cuddle to sleep.
Bwana, yangu bwana, kama yangu ni kucuddle, unanicuddle bwana, ama nikucuddle bwana.
Asiwezi fanyia ujinga. Kukado. Hiyo kitu watu Monty, tuko tu serious, watu hujifanya.
Hapa natoka na cuddle hapa.
Hiyo kitu ya kukado li lasting long. Hiyo kitu ibambangi hivyo for long.
Ina depend una cuddle na nani. Kwani umeanza kulala na wasichana wanono?
Kwani mimi ni weird man.
Hiyo kitu after dakika 2 mtu ashatoka, una mwili ni moto.
Cheki, umeanza
Nasikia ku
kulala na wasichana wanono.
Mwili ni moto, songa huko.
Mtu usikie hivyo na wasichana wanono. Si mimi nakuanga nao.
Hakuna. Wacha kuji.
Hakuna.
Yeah, sikia, amebidi achukue fault. Ndio yani anichukue. As in yani ako willing kuchukua fault ya anakuanga nao. Monty, hiyo kitu mwili na kuanga moto upuzi. Songa huko kwa kitanda, acha nilale.
Nataka kusikia bwana. Mimi ni weird bus. Ni bwana, mimi bwana.
Acha nilale, acha kunishika. Monty, the longest unaweza cuddle ni how long?
Hata kushikashika nisikie kuna nini hapa. Longest.
Mnaweza cuddle for like an hour.
Mi na cuddle to sleep. As in sema ukiweza nishika 1 hour.
Unashikwa tu mpaka ulale. Si mimi. Chill.
1 hour.
Basi unaweza nishika.
So unashikwa bro, unashikwa 1 hour.
Okay, for example ukiweza nishika, for example ukiweza nishika 1 hour ama 9 hours anyway
Wewe si ushatoka.
nini sasa inakuua huko? Si ukuje basi unyoe.
Ati nini? Ati nini wewe?
Haijalishi how long na cuddle mimi na cuddle to sleep. Time ya kushikashika hivi nataka bwana, nataka nikushike mpaka nipotee. Bwana.
Wewe ni doli nini?
Utapiga wapi shingo saizi hapa? Utapiga wapi shingo?
Usishikeshike bwana.
But huku hivi nyinyi kama nyinyi nawapeaga hiyo love language ya touch. Ndio maana mimi ni deadly. Kuka cuddles mimi.
Monty, usinishike.
Naweza kuka wewe unajifanyaga tu hivi, naweza kushika hivi ulale wewe. Sio unaniambia nini wewe? Naweza kupapasa. Bwana. Huyu jamaa anaweza hata wewe tu bwana.
Monty, twende. Umembao. Twende.
Atakudishi, atakudishi.
Twende kama.
Toka hapo.
Ndio love language yangu.
Toka hapo.
Ni touch.